Sina lo lo lo. Jela, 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 jela la moyo. Jela, jela, jela.
Hivi dada, huna taarifa yoyote kuhusu Montana?
Sina taarifa yote.
Ina maana dada huna taarifa yoyote kabisa kuhusu mdogo wako?
Yaani unavyoniona hapa sina taarifa yote kuhusu mdogo wangu Montana. Kafanya nini bwana?
Basi dada, huyo Montana huyo.
Dada.
Beo.
Habari zenu?
Safi.
Safi.
Mambo.
Poa.
Bila shaka kuna sehemu tushakuonana.
Ah, bila shaka tushakuonana.
Ah, vipi? Na mimi naweza nikajumuika tukapiga story.
Kwa hiyo dada, kama nilivyokuambia, nilikuwa napitia pitia ule mzigo nini. Si unajua kesho nataka nifuate mzigo mwingine.
Haina shida, kesho nitamtuma huyu Montana atakuletea hiyo hela.
Aya, sawa, mimi naenda jamani.
Ah, jamani dadangu. Kwa hiyo mimi kuomba tu nipige story ndo naondoka bwana.
Amna, na kazi nyingi za kufanya bado sijapitia pitia madeni huko, kesho nafuata mzigo hivi.
Ah. Haya sawa, karibu.
Aya dada, bye.
Haya.
Moyo hautulii, kupenda nishapenda.
Yule dada aliyotoka hapo hajakwambia kitu chochote.
Hajaniambia kitu chochote.
Kabisa.
Kabisa. Kwani kuna nini?
Ah. Mimi hajakwambia kitu chochote ila ujue nenda.
Montana.
Naam. Shemeji. Samahani, naomba tupishe mara moja tuongee. Aya, poa. Usijisikie vibaya. Haya. Umesema una nini?
Na mimba.
Patricia, wewe imekuwa ghafla sana afu ni mapema sana. Mimi nilikwambiaje? Nikwambia kwamba kwa sasa hivi mimi sitaki majukumu yoyote. Alafu kumbuka kwamba wewe mwanafunzi. Yaani kwamba umejisahau kabisa kwamba mwanafunzi, si ndio?
Kwa hiyo unategemea nini?
Lakini mimi nilikwambia kama uko sehemu za siku za hatari unaniambia. Ah, siku za hatari zimefika hujaniambia saa kilichotokea.
Ah, mimi sitaki majadiliano bwana. Mimi na mimba. Tunajaribu tunafanyeje?
Yaani hapa cha kufanya hapa kama inawezekana tuitoe tu hiyo mimba.
Kwa hiyo hela ya kutolea unayo, ila hela ya kulelea mimba hauna. Sasa hiyo hela yako ya kwenda kutolea mimba hiyo nipe, nikajilee mwenyewe.
Nimempa mimba.
Mimba.
Ndio. Alafu kingine dada. Ah, yule mwanamke ambaye nimempa mimi mimba ni mwanafunzi.
Mwanafunzi umempa mimba.
Ndio. Ndio.
Wewe kweli jela nakuita.
Yaani dada sasa, yaani baada ya kunipa matumaini tu tunafanyaje tunaniambia tena habari za jela na.
Kwa mimi nifanyaje hapa? Unalaumu mimi tena?
Hapa ilibidi tukae sasa tuongee, ndio maana mimi nimekuja kwako kuomba ushauri. Jua tunafanyaje, unasaidiaje mdogo wako? Sasa tena anaanza kunikatisha tamaa.
Haya, nikusaidiaje?
Hapo cha kufanya dadangu. Sema uzuri wake yule binti, mimi dada ananipenda. Alafu kuna kauli moja aliniambia kwamba ile mimba akapata baba wa kulea. Maana moja kwa moja inaonekana kabisa kwamba kuna mtu kamsingizia ile mimba. Kwa sasa mimi bado nakuwa sina imani.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi cha kufanya hapa niliweza kuondoka, ila nikasema siwezi nikaondoka. Lazima nikwambie kwanza dadangu tujue tunafanyaje.
Sasa hapa. Yaani hata sijui nifanyaje. Ila ngoja tuangalie mpaka jioni kwanza.
Ah, mpaka jioni.
Jioni nitakupa jibu kamili.
Sawa.
Sawa.
Ndio.
Ila umeavaga.
Yaani.
Kwa mwanafunzi kweli umekanyaga moto.
Basi poa dada, ngoja niende zangu na mizunguko yangu.
Sawa, na msimu wa kung'olelea huu. Ngoja ni mwenyewe nataka niende huko, kuna safari mara moja. Nataka niende.
Haya sawa.
Jela, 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 jela la moyo. Jela.
Patricia, nimekuita hapa kuna kitu nataka nikuulize. Ulisema kwamba hiyo mimba umepata mtu wa kuilea. Je, unaweza kuniambia huyo mtu ni nani?
Kwani wewe wa kazi gani?
Yaani nakuuliza kiamani.
Unafanya kama vita, si ndio? Nimekuuliza. Ulisema umepata mtu wa kuilea hiyo mimba. Je, huyo mtu ni nani?
Sasa unaniuliza unanifokea.
Kwani ukinitajia kuna kitu unapungukiwa?
Mbona unanifokea hapo ndo kiamani hapo.
Kwa hiyo hutaki kuniambia.
Ila nasema sio mbaya sana. Kuna mkaka anakaa hapo mtaa wa pili. Nimemsingizia mimba ya kwake. Na nyumbani wanajua na kwao pia wanajua. Na mimi shule ndo basi kwa sababu ulikataa, afya alikuwa nitetee toka muda. Mimi nikaamua nikaishi naye ili nimzingizie mimba.
Hivi tuwekee mfano sasa. Wewe ndo huyo mtukufu anakuwa mwanao, alafu watu wanamsingizia mimba. Hivyo ungejisikiaje? Mwanamke gani sio kwa hata na chembe chembe ya huruma?
Wewe una huruma? Wewe una huruma ambaye ulikuwa unataka kuua mtoto wako mwenyewe, una huruma?
Tena yamekuwa hayo. Haya, umemsingizia mtoto wa watu kwamba hiyo mimba ni ya kwake, wakati mwenye mimba ni mimi. Haya, jifikiri umemwekea wakati gani? Na mpaka sasa hivi unajua yuko wapi? Eh? Nakuomba ikiwezekana tumtafute huyo kijana. Tumtafute arudi kwao, alafu hiyo mimba useme ya kwangu mimi.
Usilikataa mimba wewe. Iwaje leo umekubali mimba yangu?
Sio sababu nilikwambia tuitoe. Hakutaka kunisikiliza, lakini haikupaswa kabisa umzingizie yule. Kwa nini? Kwa nini umzingizie yule?
Nilikuwa na shida ya kulea mimba yangu ndio maana nilikuwa sitaki kutoa.
Ndio kama umzingizie mtu.
Sawa.
Jeraha, jeraha,
Mimi nikwambie tu, yaani kwa sasa hivi mimi roho yangu tayari ishakufa ganzi. Yaani cha kufanya hapa wewe tumtafute tumrudishe hiyo mimba, nasema ya kwangu. Kivyo vyote vile ndugu zako atakavyotaka ni iwe. Sawa.
Sasa cha kukushauri, wewe ndio uende ukaseme kwa kaka. Kaka mimi si rafiki yako. Kaambie oya dogo, ile mimba mimi ya kwangu. Utoke hapa uende kwa mamake na yule kijana ukamwambie mama yule binti alimzingizia mtoto wako kwa maslahi yake, ila ile mimba ya kwangu. Mimi sifanyi hiyo kazi kakaangu. Utanisa.
Hivi unajua kabisa hii ni sumu, alafu eti unalamba. Hivi kweli unakuwa uko timamu?
Kama unaona sumu sasa kwa nini umesema niende mimi? Mimi nikienda nitakuwa nimefanya akili.
Sawa, basi tufanye hivyo kama nilivyokuambia. Nakuomba lakini tufanye hivyo. Alafu tutajua hapo mbele tutafanyaje. Mimi hata tukija kuongea na ndugu zako wakikubali, fresh tu mimi nitakuchukua nitakulea. Sawa? Kikubwa hivyo tunakuomba lakini. Sio kwa kupenda kwangu.
Kumbe hujapenda, unafanya tu kwa sababu ya matakwa yako.
Sawa? Hapana. Nikisema hivyo nakuwa nakosea. Sasa poa basi mimi nikuachie hivyo.
Sawa, nitajaribu kufanya ila sidhani.
Unaweza kama umeweza kushika mimba utashindwa kule kufanya kitu hicho.
jeraha,
Kwanza watazamaji wetu tulikuwa tunaomba radhi kwa sababu tunashindwa kuachia movie mfululizo kwa sababu huku kwetu mvua zinanyesha sana. Kwa hiyo ndio hivyo tunapata nafasi ndogo sana kushuti. Unaweza kushangaa tunashuti masaa mawili ambayo tukamilisha hata episode moja. Kwa hiyo tunaombeni radhi sana kwa miezi hii tutakuwa tunachelewa sana kutuma episode kwa sababu ya changamoto ambazo zinatukabili kama hivyo mvua. Wasanii wengi unakuta ndio hivyo wametoka wanaenda mashambani wengine. Maana sisi kwetu Morogoro jamani, sisi tunajivunia kwa sababu sisi ni wakulima. Yeah. Ila tuombe Mungu kuanzia mwezi wa 5 natumai kwamba vitu vitakaa fresh na kazi tutakuwa tunaachia mfululizo sasa. Tutakuwa tena tunakaa eti tunatuma kazi mpaka wiki sijui siku ngapi. Hapana. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa hilo tu mashabiki zetu, msijisikie vibaya, msijihisi wapweke. Nawapenda.
kama kutoa ni moyo, mbona najitoa sana? Ah, nieleze wapi nakwama, kama wale wapo wengi, ila shida moyo